Chinja wote wakati ndio huu umefika.
Kifo cha Richard kimetokea wakati bado anahitajika. Alikuwa nguzo muhimu kwenye kampeni zetu za ubunge kwenye jimbo la Kinondoni. Kwenye mikutano ya kampeni, Richard alikuwa kivutio kikubwa kwa wananchi walikuwa wanahudhuria mikutano hiyo. Niliongea naye kwa mara ya mwisho Jumanne usiku baada ya kumalizika kwa mkutano wa kampeni za ubunge jimboni Kinondoni kwenye ofisi za Chadema kanda ya Pwani. Katika mazungumzo yetu hayo, nilimkabidhi jukumu la kuendesha na kusimamia kampeni za chama chetu katika kinyang'anyiro hicho. Hii ni baada ya mimi kutakiwa kwenda Dodoma kwenye kesi inayonikabili. Alikuwa Richard Hiza aliyenisihi na kunitaka kukubaliana na maombi ya chama chetu ya kuwa kampeni manager kwenye uchaguzi wa Kinondoni. Alisema, naomba ninukuu, "Naomba uchukue jukumu hilo. Ukiondoka bungeni utaniachia mimi, angalau nifaidi japo kwa siku moja," alieleza Richard, huku akinisindikiza kwa maneno, "Washenzi hao watanikoma." Hakufafanua, lakini bila shaka alikuwa akimaanisha Chama cha Mapinduzi. Ni kweli Richard Hiza alishika nafasi hiyo kwa siku moja. Alifariki baada ya kumalizia kuhutubia mkutano wa kampeni kwenye kata ya Tandale Jumatano jioni. Wakati wa uhai wake tulifanya kazi bega kwa bega, na kuna wakati nilikuwa nampigia simu usiku wa manane na hakuacha kunipokea. Mwishoni mwa mwaka 2004 tukiwa na Absalom Kibanda, mwandishi wa habari na mhariri mtendaji wa magazeti ya Mtanzania, Rai, The Africa, Bingwa na Dimba, tulikutana na Richard kwenye tukio ambalo litabaki kwa historia kwenye maisha yangu. Ilikuwa kwenye ofisi za Chama cha Wananchi CUF. Ni kipindi hichi ambacho uongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ulinikabidhi na baadaye kuniuzia gazeti liitwalo Hali Halisi lililokuwa linamilikiwa na kambi hiyo iliyokuwa chini ya Wilfred Muganyizi Lwakatare. Gazeti hili lina historia yake, ndio msingi mkuu wa mimi kumiliki kampuni itwayo Hali Halisi Publishers Limited na kuanzisha gazeti langu la Mwanahalisi na Mseto. Baada ya kumalizika uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, Lwakatare aliyekuwa pia naibu katibu mkuu wa CUF alishindwa kutetea ubunge wake kwenye jimbo la Bukoba mjini. Ndipo kiongozi mmoja wa juu wa CUF aliamua kutunyang'anya umiliki wa gazeti la Hali Halisi kwa madai kuwa hayatambui makubaliano tuliyofunga na kambi ya Lwakatare. Kwa sasa kiongozi huyo ni waziri katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Richard Hiza alisimama upande wetu. Atakumbukwa kwa ujasiri wake wa kusimamia kile ambacho watawala walikuwa hawakipendi na hao hawataki kukisikia. Alikuwa mwepesi wa kufanya maamuzi na hakujali kutofautiana na viongozi wenzake. Hiza alikuwa mtu anayependa utani na alikuwa mcheshi mno. Kuna wakati fulani alisababisha watu wote walikuwa wanasikiliza mikutano anayohutubia kuangua kicheko. Ameondoka na kuliacha pengo la mtu wa kufanya marejeo katika hotuba zake. Umeondoka na kuacha pengo la mtu wa kutumia maneno yako ya falsafa uliyoyapata kutokana na kubahatika kukutana na magwiji mbalimbali wa kisiasa kutoka vyama alivyopita. Nakumbuka maneno yako ya mwisho ya tarehe 3 Machi mwaka 2012. Lakini Hiza hakukata tamaa. Baada ya kushindwa ubunge na
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.